Quwwa, sina nguvu illa billah, kupitia Mwenyezi Mungu. Watu wakwambia umefanikiwa bwana, mtoto umemlea mpaka amehifadhi Qur'an, wasema la haula wala quwwata, si ujanja wangu wala urefu wangu wala nguvu zangu, ni kupitia Allah ndo nimefikisha hapa. Mmoja akwambia mashaallah, umehitimu mpaka umepata doctor, umekuwa PhD, umepata masters PhD, wasema la haula wala quwwata, sina hila wala urefu wangu wala ujanja wangu wala kwa nguvu zangu, zote ni kupitia Allah. Allah ndo aliyeniwezesha. Umeanza biashara yako ukaikuza ukaikuza mpaka alhamdulillah ukakuwa na tawi kadhaa, umefungukiwa bwana. Wasema la haula, si ujanja wangu wala elimu yangu wala uwerevu wangu wala kuwa si nguvu zangu, ni kupitia Allah peke yake. Tatabarra min haulika wa quwwatik, wajieka kando na uwezo wako na elimu yako na ujanja wako, wasema haya yote ni kupitia Allah. Hiyo ndo maana la haula wala quwwata illa. La haula, hakuna hila, wala quwa, hakuna nguvu, illa billah. Hii inakuwa ni dawa kwa nafsi yako, maradhi ya ujub, maradhi ya kibr. Unapojiona umefika ama ukijiona kwamba umefika mahali na unaona umefika mbali, nafsi ya kuonesha kwamba wewe sasa umekuwa mtu, wasema la haula wala quwwata illa billah. Nafsi koma hapa, sijafika kwa hila yangu wala sijafika kwa nguvu zangu, illa billah, nimekuja kwa njia ya Allah peke yake. Wangapi wana elimu kukushinda hawajafika pale walipofika? Wangapi wana nguvu kukushinda hawajafika pale walipofika? Wangapi wana ujanja kukushinda na umaarufu hawajafika pale ulipofika wewe? Ni Allah aliyekufikisha. Unapokiri udhaifu wako, hii itakuwa ni mema siku ya Kiyama, bali ni kanz, ni hazina iliyoko chini ya arshi ya Allah. Kiti cha ufalme, kiti cha ufalme chini yake kuna hazina imewekwa, na hazina hii hautaipata ila ukisema la haula wala quwata illa billah. Hizi ndo wasia saba aliyepewa. Asema Abi Dharr Ghifari radhiyallahu anhu, amarani khalilin bisab'a, na katika riwaya awsani khalilin bisab'a, amarani bihubbi almasakin wad-dunuwi minhu, wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi, wa amarani an la as'ala ahadan shay'a, wa amarani an aqula bilhaqqi walau, wa amarani an asila arrahima wa in adbarat, wa amarani an aqula bilhaqqi walau kana murra, wa amarani an la akhafa fi llahi lawmata la'im, wa amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah fa innahunna kanzun tahta al-arsh. Athar akhrajahu Ahmad fi musnadi wa Ibn Hibban fi sahihi. Na inshallah natumai wasia huu wa Mtume SAW sallam kwa Abi Dharr itawafaa mkiyatekeleza pia nyinyi katika maisha yetu. Sote tukiyatekeleza haya katika maisha yetu, basi ilmu matunda yake ni kuifanyia amal. Maadamu tumejua haya mambo masaba, tuyatekeleze insha Allah. Wala haula lana wala quwwata illa billah. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Sheikh Muhammadin, shukran.